Ee Mungu Baba Mwenyezi, unayetakasa na kuongoza kanisa lako, yatupasa kuadhimisha jina lako kwa mbiu ya shangwe, kwa sababu leo taifa la waamini latarajia kukutabarukia kwa shangwe nyumba hii ya sala, ambamo linakuheshimu kwa moyo, linalelewa kwa neno na kulishwa kwa sakramenti. Majengo haya yadokeze fumbo la kanisa Kristo alilolitakasa kwa damu yake, ili alifanye na kuonyesha kuwa bi harusi wake mtakatifu, bikira anayeng'aa utimilifu wa imani, mama mwenye kutunza kwa uwezo wa Roho. Kanisa takatifu, shamba la mzabibu teule la Bwana, ambalo tawi lake la ujaza ulimwengu wote, linayoyanyosha mpaka ufalme wa mbinguni machipukizi yake yaliyotegemezwa na mti. Kanisa lenye heri, maskani yake Mungu na watu, hekalu takatifu lililojengwa kwa mawe hai katika misingi ya mitume, Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni. Kanisa la juu, mji uliojengwa katika kilele cha mlima, linaloonekana kwa wote, linalong'aa mbele ya wote, ambamo taa ya Mwana Kondoo yang'aa milele na wimbo wa shukrani wa heri wavuma. Basi tunakuomba na kukusihi, E Bwana Mungu Mwenyezi, upende kuyatakatifuza kabisa kutoka mbinguni kanisa hili na altare hii, ili idumu daima kuwa mahali patakatifu na meza iliyoandaliwa tayari siku zote kwa ajili ya sadaka ya Kristo. Humo wimbi la neema ya Mungu lifunike makosa ya watu, ili wanao, e Baba Mungu Mwenyezi, baada ya kuifia dhambi wazaliwe upya kwa ajili ya uzima wa milele. Humo waamini wako waliozunguka meza ya altare waadhimishe kumbukumbu ya Pasaka, wakashibishwe kwa neno na kwa mwili wake. Kutoka humo matoleo ya sifa yenye furaha yaende juu, sauti za watu zikiunganika na nyimbo za malaika, sala ya kudumu kwa ajili ya wokovu wa watu zipae. Humo maskini wakute huruma, waliokandamizwa wapate uhuru, nao uhuru wa kweli. Watu wote wajivike hadhi ya kuwa wanao, hadi wafike kwa shangwe Yerusalemu iliyo juu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Naam, msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na mfuatiliaji wa kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ilikuwa ni sala ya kutabaruku kanisa iliyoongozwa na Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwaichi. Na wakati basi moja kwa moja msikilizaji, ni maandalizi ya mpako wa altari na kuta za kanisa. Endelee kukualika uendelee kutufuatilia moja kwa moja katika matangazo haya, lakini zaidi pia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook pamoja na YouTube. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki sana.
Wa Radio Maria Tanzania na mfuatiliaji wa ukurasa wetu wa Facebook wa Radio Maria Tanzania. Zoezi linaloendelea hivi sasa ndani ya kanisa hili ni upakaji wa mafuta katika nguzo 12 zilizopo ndani ya kanisa hili. Na msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na mfuatiliaji wa ukurasa wetu wa Facebook wa Radio Maria Tanzania, mara baada ya sala hiyo iliyoongozwa na Mhashamu Baba Askofu, wakati huu basi zoezi la kufukiza uvumba ya ndani ya altare na kanisa linafuata hivi sasa.
Sala hii ifike mbele yako e Bwana kama moshi wa ubani, na jinsi nyumba hii inavyojaa harufu nzuri, na kanisa lako lijae harufu nzuri ya Kristo wako.
Yeye Mungu Mwenyezi, kwake yeye Mungu Mwenyezi. Malaika mtakatifu kasimama kando ya altare, wakiwa wameshika mkononi pete zote za dhahabu. Malaika mtakatifu kasimama kando ya altare, wakiwa wameshika mkononi pete zote za dhahabu. Sisi tumshukuru Mungu kwa kumtolea ubani, kwake yeye Mungu Mwenyezi. Malaika mtakatifu kasimama kando ya altare, wakiwa wameshika mkononi pete zote za dhahabu. Malaika mtakatifu kasimama kando ya altare, wakiwa wameshika mkononi pete zote za dhahabu. Tumtolee shukurani kwake yeye Mungu Mwenyezi, kwake yeye Mungu Mwenyezi. Malaika mtakatifu kasimama kando ya altare, wakiwa wameshika mkononi pete zote za dhahabu. Malaika mtakatifu kasimama kando ya altare, wakiwa wameshika mkononi pete zote za dhahabu.
Na msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, pamoja na radio mshirika Radio Mbiu, sauti ya Faraja kutoka Kagera. Basi ndivyo ambavyo zoezi lile la kufukiza uvumba katika altare lakini pamoja na kanisa ndivyo ambavyo limetamatishwa hivi sasa, na tayari wanajongea mbele pale wasaidizi baadhi ya mafrateli lakini vile vile na masista kuweza kufuta ile altare na kuiweka safi kabisa ili basi iweze basi kupambwa kwa maua, lakini pamoja na zoezi la kuwasha mishumaa ndani ya kanisa hili litafuata. Ndilo ambalo tendo linaendelea hivi sasa. Hapo pale wasaidizi wanasafisha ile altare na kuiweka safi kabisa. Vile vile masista wakiwa wamependeza vizuri kabisa na yale maua yao mazuri kabisa, na tayari wamekwisha yaweka katika altare na baadhi ya kingo za kanisa. Ni adhimisho la misa takatifu kutoka katika parokia hii ya Mtakatifu Augustino Ukonga hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Mwanga wa Kristo uangaze katika kanisa hili, uyafikie mataifa yote, uyafikishe mataifa yote kwenye ukweli wote.
Tunaomba tuendelee na matoleo kipindi cha sadaka.